Naam, tunawakaribisha ndugu zetu na dada zetu tena katika kanda hii ya tatu ambayo tunaiita Ukweli Haufichiki. Katika kanda hii tutazungumzia mambo ama ajenda tatu. Tega masikio na kisha uombe upate ufahamu. Ajenda namba 1, kupotea kwa pesa kupitia kwa Pasta Munene. Ripoti iliyoko sasa ni ipi? Ripoti iliyoko sasa kulingana na video ile tuliyoitoa ni kwamba Pasta Munene hakupoteza zile pesa bali aliiba. Video hiyo iangalieni vizuri na mtaona kabisa kwamba hakuibiwa na mtu yoyote, yeye mwenyewe ndiye alicoordinate na akaiba. Evidence ziko hapo hapo katika hiyo clip. Na kuthibitisha hili ya kwamba ni la kweli ni kwamba hii ofisi yenyewe, hawa viongozi wetu wamekaa na wakachukua zile pesa wakamwekea kwa akaunti yake ya kwamba alipe. Sasa alipe kivipi? Kama anasema aliibiwa, mbona baraza likae na lichunguze, na kama watu wa Mungu waseme ni alipe, kumaanisha ya kwamba wamethibitisha wazi ya kwamba madai yale tuliyoyatoa ni ya kweli, kwamba Pastor Munene ni afanye nini, alipe ile pesa, kumaanisha kwamba aliiba zile pesa. Sasa kuna mambo mawili tunataka tuyaeleze hapa. Number 1, kuna pastor mwingine hapa anaitwa Kamundi. Zamani alipoteza shilingi 15,000. Huyo Pastor Yeri nafikiri alikuwa ni secretary wakati huo, na alifurahi sana Pastor Kamundi kuchukuliwa hatua, na Pastor Kamundi akachukuliwa hatua akafutwa 15,000, imagine, akafutwa tena akafungwa kwa sababu amepoteza pesa ya kanisa. Haya, huyu ameiba 1 million na hakuna hatua yote, na huyo Yeri anazunguka usiku na mchana akimprotect. Sababu kubwa tutajua tu huko mbele tunapofanya nini, tunapoendelea. Kwa hivyo washiriki tujue kufikia sasa ya kwamba hizo pesa amebandikiwa Pastor Munene, na mkumbuke huyu Munene huyu tayari aliiba pesa za Great Hope, hakuna hatua alichukuliwa. Hasa anabandikizwa madeni, mtu akiiba anabandikiziwa. Jambo la pili ambalo tunataka tuliseme hapa, na si jambo la porojo, hiyo jopo ambayo imeundwa kuja kuchunguzwa, waje wajue kama maneno ni ya kweli ama ni ya uongo. Ni kwamba Pastor Munene tumechunguza, tumejua ya kwamba haishi na mke wake, lakini mwenyekiti pamoja na hiyo ofisi wanaziba hili jambo kwa sababu huyu Munene amefuta wenzake hapo hata bila kuchunguza, wengine hata amewafuta na SMS akiandika mabarua na kufuta wengine. Na culprit number 1 ni yeye mwenyewe, haishi na mke wake. Imagine hiyo dhuluma ambayo wanafanya. Kwa hivyo ije ithibitishwe kama hiyo kamati imetumwa kuja kuchunguza maneno kama ni ya kweli ama ni ya uongo. Shahidi wa kwanza wamfuate huyo mke wa Munene kama haya maneno tunaongea ni ya kweli ama ni ya uongo. Maana sisi tumechunguza, na kama itakuwa ni uongo, basi hiyo familia ama huyo mke wake kama ataweza kusema hadharani aseme ni uongo, basi tutaonekana sisi ni waongo. Lakini sisi tumechunguza kivyetu na tumetoa hizi habari hadharani, maana tumefanya uchunguzi wa kina juu ya mambo haya. Jambo lingine ni kuhusu nini? Ni kuhusu huyo Pastor Munene na mambo ya wanawake, washerati na wafanyikazi hapo na hata nje, ambayo hata mambo mengine ni aibu zaidi hata kuyazungumza hapa, lakini kikiwekwa faragha yataongewa huko katika vikao. Ni kwamba wewe uliona wapi hapo huyo mtu wake ambaye amempa cheo hapo ana certificate, wenzake wana madigrii na walifanya kazi kitambo zaidi, yeye amekuja tayari amekuwa mkubwa hao wengine, tena ameajiriwa permanent. Nyinyi mliona wapi mambo kama haya yakifanyika katika kanisa? Na huyo mwenyekiti ako maana wako nini? Wako njama moja. Kwa hivyo hayo maneno yanafanyika hapo. Mwanamke mwingine wa kule Ziwani, Pastor Munene anamjua, hata wamezunguka na wao kwa makambi, washiriki wanajua wakimwangalia na wako tayari sasa kutoa ushahidi. Kwa hivyo Pastor Munene ujipange, maana haya mambo yako waziwazi na sasa yanakuandama, na safari hii yatakuwa hadharani, maana sasa umefanyia wenzenu matendo ya kinyama na nyinyi ndio culprits number 1. Kwa hivyo Pastor Munene pia wakati wako umefika na watu watajitoa na kushuhudia. Jambo lingine, huyu Pastor Munene ambaye amefanya mke wake hapo ni kwamba mke wake pia tumeweza kuchunguza tupata kwamba pia alipata mwito wa kuwa mchungaji, lakini kwa sababu haya mambo anayaendelesha hapo hakuwa anataka yeye kwamba aajiriwe. Kitu cha kwanza ilipokuwa sasa ni aandikwe, wakampeleka huko mpakani wa Tanzania huko, akae huko, hata yani akae mbali yeye aendeleshe mambo yake, maana akikaa karibu si pengine atajua. Basi wakamtupa huko, na hivi tunasikia kwamba wamemtupa karibu na Lamu huko, labda pengine hata nia yao ni kwamba anapatana na Alshababu huko na amalizwe. Kimalizwa sasa yeye atakuwa amefaulu katika mambo yake. Kwa hivyo hata kama wamama mara nyingine wanateseka na hawana watetezi, tumeona kwamba jambo hili pia tuweze kulitoa hadharani. Hao viongozi ambao wanakuja kuchunguza waangalie kuhusu mambo haya, lakini ile ofisi imeficha, hawataki ijulikane, ni mambo yao yako pale ndani, na mambo mengine ambayo tutaongea katika faragha, maana hata kuna wengine pia tulipokuwa tunachunguza mambo haya hawakutaka kwamba mambo haya yatolewe hapa hadharani, lakini kukiitwa mikutano ya faragha wataenda hawa wataweza kushuhudia. Jambo lingine ni kuhusiana na huyu mwenyekiti. Jambo la kwanza, mwenyekiti alipokuwa, ambaye ni Pastor Yeri, alipokuwa ameenda huko kwa makanisa, anaulizwa na wazee kuhusu kupotea kwa pesa, Jibu alilolitoa ambayo alitoa kwa public, alisema ya kwamba hii kesi iko wapi? Iko polisi. Kwa hivyo wakiletewa ripoti ndio watachukua hatua. Lakini angalieni washiriki vile huyu Pastor Yeri alivyotutapeli ama alivyotudanganya. Alitoka hapo pamoja na hao wenzake, wakaenda kule, wakaenda wakaitoa hiyo kesi. Wakasema hii ni mambo ya kanisa, wataihandle kikanisa. Mbona huku kwa washiriki hawakuambia kwamba hiyo kesi wataitoa maana ni ya kanisa? Huku anawaambia kesi iko polisi, na kule wameenda kuitoa ile kesi ili polisi wasiendelee na uchunguzi, na baadaye sasa ili hiyo mambo waizime na iishie hapo. Kwa hivyo Pastor Yeri alidanganya washiriki na hiyo kesi wameitoa kule. Ndio sababu tunasema huyu Pastor Munene hakuiba peke yake. Yeri ako ndani, huyo treasurer ako ndani, huyo Munene hata ndiye alitumika na wengine ambao wako hapo ndani. Kwa hivyo ni makateli, ni njama ya watu wengi kwa sababu wanateteana kupitia kwa vyeo vyao. Jambo la pili ambayo huyu Pastor Yeri anahusika ni kupotea kwa milioni 5 za hiyo ofisi ambayo alizilipa kinyume cha sheria. Na jambo lingine, nyumba ile sijui alinunua wapi, sijui Mtwapa, pia nayo hizo pesa zilipotea, hawakutumia hizo pesa milioni 5 vile ambavyo wameandika katika hizo rekodi. Kwa hivyo walikarabati pesa wakafanya nini? Pesa wakakula. Kudhibitisha haya maneno ni kwamba huyu Pastor Yeri anasema kwamba hizo pesa walimlipa huyo mtu na hakufanya kazi. Alimlipa kwa njia gani? Jambo la kwanza. Na jambo la pili, kwa nini tangu 2017 mpaka sasa haja alisuluhisha hilo jambo mpaka klipu imetoka juzi ndo anafanya nini? Anaenda mbio huku na huku kujitetea. Ukweli ni kwamba Pastor Yeri anahusika kwa kupotea kwa hizi milioni 10, na akichunguzwa vizuri atapatikana ako ndani, yeye ni mwizi pamoja na nani? Pamoja na Pastor Munene. Kwa hivyo watu wachunguzwe wote na watapatikana kwamba wana hatia. Na habari zingine tulizitoa katika ile kanda nyingine ambayo hatungetaka sana kupoteza muda kwa kuyarudia, hasa haya madai ya uchawi ambao mashahidi wako ambao waliweza kumuona, na ile kamati ikija vizuri basi watu watajitokeza na wataweza kushuhudia. Si mambo ni habari za porojo, hakuna cha porojo hapo. Ilipotoka ile clip walienda mbio, hiyo gari ya sheki hapo ilikuwa imekaa hapo. Kama mnajua family, waende waulize washiriki wa Family Life kama imekaa hapo miaka mingapi hapo, muda gani imekaa hapo, imewekewa mawe hapo imekaa. Walipoona hiyo clip ndio wakaanza kwenda mbio huku na huku, wakaanza kufufua hiyo gari na mambo mengine. Kwa hivyo watu wanajua ya kwamba hizi maneno zote zinaongewa ni za kweli, na hizi ndizo mambo wanaendelesha hapo. Na jambo lingine kuhusu huyu mwenyekiti pia ni kwamba hataki elimu. Watu waliosoma kwake hana haja nao, na ndio nakuta pale hata watu wengi ambao wameajiriwa huko kwa madistrict hawajakanyaga shule. Hatujasema hao watu hawafanyi kazi ya Mungu kama hawajaitwa, lakini kama watu wameenda training wawe encouraged. Huyu hutawahi muona hata siku moja aki-encourage watu waende shule. Anaajiri watu wanaweza kuwa manipulate na kufanya vitu ambazo watamtii yeye vile atakavyowaambia. Kwa hivyo hataki watu wameenda shule wanakuwa mistreated na vitu kama hizo. Amefunga makanisa ambayo tuliangalia huko, ichunguzwe alifunga hiyo kanisa huko Giriama huko kwao kwa nini? Kichunguzwa vizuri utapata kwamba ni sababu ambazo yeye anasema kama umekosana na yeye anasema nitakuonyesha kwamba mimi ni mkubwa. Kwa hivyo hiyo ndio criteria alitumia, akatenga watu kule kinyume cha sheria na hata akatumia polisi ili kulinda pale washiriki wasije. Waende waulize wale washiriki vile ambavyo watalia, tutaenda kuhubiri vipi tena huko? Na yale maneno ambayo amefanya, evangelism imekufa, anafanya double standards, watoto wenzake anawafuta kinyama, mtoto wake ameweka mimba mtoto wa pasta mwenzake hapo ambaye sasa amemziba na anafanya kazi hapo Union. Kwa hivyo hao baraza ambalo limetengezwa huko Union ambayo tutazungumza hapo mbele, si waanze na hapo Union wamtafute huyo mtoto wajue haya maneno ni ya kweli ama ni ya uongo. Atapata kwamba ni ya kweli haya maneno. Kwa hivyo huyu Pastor Yeri pamoja na Pastor Munene ni wamoja na wameungana katika kupora mali ya kanisa na kufanya uhaini mwingine ambao sasa hatuwezi tukavumilia kama washiriki iendelee namna hiyo tena, wakiingiza mambo ya uchawi na uganga, we cannot accept this as a church. Jambo lingine sasa la tatu ni kuhusu Pastor nani? Pastor Makori. Aliposikia clip ya kwanza pesa zimepotea, badala aje yeye na ajenda ya kwamba achunguze vizuri. Jambo la kwanza alikuja na mambo yake, alikuja na vitabu ambavyo alikuwa anauza. So alikuja na biashara zake. Sasa wazee walipomsikiza huyu atajibu haya maswala ama ni vipi? Alipoanza kuulizwa jambo la kwanza, alianza mambo ya kukejeli akisema ya kwamba hawa mapasta wanafanya nini? Wanaekelewa. Kwa hivyo huyu kama baba yetu sisi hajatufanyia haki, kwa sababu yeye tayari ako na bias mind ambayo anasema kwamba haya mambo ni ya kuwekelewa na tunajua kabisa ni mambo ya kweli. Kwa hivyo huyu Pastor Makori hawezi kuchunguzwa. Na watu wengine wanaweza kusema kwamba hao wameanza hawa kuingilia jamaa yetu. Nataka tuambie kwamba tuna deal na huyo pastor individually kama Pastor Makori, kwa sababu tunajua jamii ya Wakisii ni jamii ya Mungu ambayo wamejitoa katika kueneza kazi ya Mungu. Wako mapasta na viongozi mashuhuri katika jamii hii ambayo tunawaheshimu sana. Lakini huyu pastor alipokuja tena wanasema kwamba wako haraka. Anamtetea nani? Anamtetea Yeri pamoja na Munene. Na tulipochunguza tulijua kwamba huyu Pastor Makori nia yake kubwa, ajenda moja number one maishani mwake ni kwamba a retain his position kama union president. Kwa hivyo yeye kupotea kwa pesa za Kenya Coast Field, kusambaratika kwa makanisa hajali, as long as atarudi kwa kiti. Kwa hivyo ana kura ya Yeri, Ana kura ya Munene. Kwa hivyo alichokifanya ni kwamba awa protect kivyovyote akitumia position yake ili waende wa Amerika awe voted in akitumia kura za hawa watu ili hao nao wasaidie warudi hapo waendelee kupora. Kwa hivyo hata kupotea kwa pesa tunashuku sana huyu Pastor Makori anahusika. Kwa hivyo tunadai ya kwamba achunguzwe. Na habari zingine alizozifanya za kuudhi ni kwamba aka Kenya Coast Field Baraza Executive Committee walikaa na wakasema ya kwamba huyu Pastor Munene na Pastor Yeri wachunguzwe na wakipatikana hatia wa step down. Wakatuma ripoti hiyo wapi? Union. Kwa sababu hawa wako under union, hawawezi kuwa discuss zaidi pale, lakini wakasema hizi maneno hapana, lazima muende union. Wakapitisha pale ya kwamba hawa wapelekwe union na wachunguzwe. Ripoti hii ambayo washiriki nataka mjue, ilipofika pale Nairobi, sheria badala awaambie sawa step down, maanake mtu anayechunguzwa lazima step down. Yeye akatuma tume iwachunguze wakiwa wamebaki kwa wapi? Wamebaki kwa mamlaka. Mliona wapi? Hata katika serikali za dunia mtu kama ametuhumiwa anaambiwa a step aside, na tume inachaguliwa, na akipatikana na hatia anachukuliwa hatua. Lakini huyu akaunda tume ije wachunguze, alafu amebaki kwa mamlaka. Nia na kusudi ni nini? Ajaribu mamlaka yao wainterfere na ile investigation, ama watume maspai wao pale ndani na false information, waivuruge ile tume, they doctor that information, irudishwe Nairobi ili sasa waponee, ili waende wapi? Waende Amerika kwa session, wakiwa wamepanga ni mambo ya siasa zao za vyeo zao. Kwa hivyo tushagundua Pastor Makori, lakini ile haki tunadai ya kwamba kama kweli wewe unataka haki isimame, hawa watu una mamlaka ya kuorder wa step down ama wa step aside, uchague mtu neutral akae pale, ndio ile tume iwe directed vile inavyostahili na vile sheria inavyodai. Kanisa la Wasabato ni kanisa linajulikana kote duniani katika kuheshimu sheria na haki za binadamu. Kwa hivyo mtu hawezi kuchunguzwa akiwa amekaa kwa kiti na amepoteza pesa na kutumia mamlaka vibaya, abaki pale kwa kiti. Ni sheria gani Pastor Makori alitumia? Ndiposa tunasema ya kwamba huyu Pastor Makori pia achunguzwe, akipatikana ya kwamba ako ndani, hata yeye aweze kuchukuliwa nini? Aweze kuchukuliwa hatua. Ile tume sisi tunaikubali, tunasema ifanye kazi, lakini hata hiyo tume nayo kwa nini hamkumwambia kwamba amekosea hapo? Kwa hivyo tayari hapo kunaonekana kuna interference. That's why we are watching very keenly juu ya investigation hizi. Alafu kuna mambo mengine ya kwamba kungekuwa na mkutano wa faragha na mkutano ule wa hadharani. Ili kuna mambo mengine watu wako tayari kushuhudia, lakini katika mikutano ya faragha wakutane na kamati, watoe stakabadhi zao za ushahidi wao, na mtaona kwamba mambo haya hakuna jambo la porojo hata moja. Mtapata kwamba haya mambo ni ya kweli kabisa ambayo yanatendeka hapa katika Kenya Coast Field. Kwa hivyo tunadai mambo haya kwamba haki iweze kutendeka, maana watu wameteseka kwa muda mrefu tangu 1986 mpaka sasa, yani tumebaki field tu. Kwani ni kitu gani ambacho sisi tumemkosea Mwenyezi Mungu? Tumebaki field 1986 mpaka sasa. Tumebaki field, hakuna cha conference. Wengine wamekuja nyuma yetu wamekuwa na conference. Kenya Coast Field ni field tu miaka hiyo yote. Watu wamepora mapesa, millions of money zimepotea hapo. Alafu kiongozi wa union amekaa miaka 7 na tulimwambia juu ya mambo haya, lakini hakuna kitu amefanya. Miaka 7 ameoversee haya, amepreside over corruption zikifanyika hapo. Millions of money. Washiriki wanaenda kuuza tomato, wanaenda kuuza sukuma Kongowea, wakiteseka wakisema tunapeleka zaka ya Mungu kanisani. Alafu mtu anachukua pesa nyingi kama hizo kwa pamoja, anaenda kustarehe. Wengine wanunua mashamba, wanunua maploti na kufanya vitu zingine za starehe ambazo si kazi ya Mungu. Ukienda hapo hata ukitaka msaada wa pesa kidogo wanasema hakuna. Na Pastor Makori huyu huyu ndiye ambaye anawatetea. Kwa sababu gani? Wanataka session wakienda warudi ili sasa waweze kuunite forces again ili waendelee kupora. Lakini sasa hatutakubali juu ya masuala haya, na tunasema Pastor Makori pia aweze kuchunguzwa pamoja na hawa. Kwa hivyo pesa hizi ambazo wamemwekea Pastor Munene, kwa hivyo hiyo wameonyesha wazi ya kwamba wamegundua kwamba yeye ameiba, wamemwekea vipi? Ama je, mtasema pia ni porojo? Na baraza hizo zenu hapo ndizo ambazo mmekaa na mkamwekea Pastor Munene kwamba pesa hizi ameiba. Na kama mmemwekea, si mmethibitisha kwamba huyo mtu ni mwizi? Kwa nini amebaki kwa kiti? Na kwa nini wengine walifutwa, yeye amebaki kwa kiti kwa nini? Tunamuuliza Pastor Makori ambaye ndio kiongozi wetu wa union, our president, kwa nini amebaki kwa kiti? Kwa nini Pastor Yeri hizi tuhuma zote na akimficha hapo na wakifanya mambo yote pamoja, wakiiba pamoja, mbona hawa watu wamebaki kwa kiti? Treasurer naye ajibu, ilikuwaje kuwaje mpaka wakamtuma huyu mmoja akaenda na pesa zikapotea namna hiyo? Yeye naye ajibu, maana yeye ndiye custodian of all the monies ambazo hapo tumeweka katika hiyo ofisi. Kwa hivyo hata yeye pia anajibu maswali. Kwa hivyo mambo hayo ndio tunadai ya kwamba hawa watu wange step down ile haki. Na hiyo ndio haki ambayo washiriki wanadai. Hatudai fujo wala nini, lakini haki ya Mungu itendeke, na hatuwezi tukakaa tukiangalia mambo yakiharibika na sisi tukiangalia. Kwa hivyo kwa heshima yote tunasema hawa watu wa step down, na huyu Pastor Makori pia kwa sababu yeye anashinikiza kuwatetea, yeye pia achunguzwe, na akipatikana naye ana hatia a step aside hata yeye, maana yeye ndiye amekuwa mhusika wa kwanza katika kuvunja na kuharibu Kenya Coast Field, maana yake ndiye anashinikiza na kuwatetea hawa watu. Kwa hivyo Viongozi wa kanisa wote kwa heshima yote, na hapa ni washiriki na tuko kila kabila tulipotoa maneno haya, maana maneno ya kweli na tumeyachunguza ya kwamba ni ya kweli. Kwa hivyo Bwana aweze kuwabariki mnaposikiza kanda hii na tuweze kuangalia na hiyo itinerary ambayo imetolewa ya hii tume ambayo imetoka Nairobi. Hizo habari za hiyo barua hata hazikutangazwa kwa makanisa mengine. Kwani hamkutangaza? Na watu washiriki walipowauliza wakasema, ah, hizi maneno tukizitangaza tu siku ya Sabato watu wengi watakuja katika hiyo mikutano. Kwa hivyo twendeni hiyo mikutano. Barua ndio hiyo tumeitoa hapa. Kwa hivyo washiriki, wazee wa kanisa, twendeni huko tukatoe hoja hizi ili tupewe haki yetu. Na zaidi ya yote, mwisho tunataka tuwe conference tuweze kupanga mambo yetu na tuchague viongozi ambao wataondoa Kenya Coast Field katika hali ya ufukara na mambo yasiyoeleweka ili kuwe na uongozi bora wa kazi ya Mungu katika sehemu hii. Kwa hivyo washiriki, barua hiyo imetolewa kitambo, lakini wameficha pale kwa sababu wanaogopa kwamba washiriki wakija watauliza maswali mengi, lakini tushajua na barua hiyo iko hadharani. Sasa tufanye haraka, tuende sote washiriki, twendeni katika hizo mabaraza ili sasa tukaweze kutoa ukweli huu. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki mpaka tutakapokuja tena na.